Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Hii ni Energy 120 ya Ruvuma TV. Basi leo hii tumekusogeza mpaka wilaya ya Mbinga na Energy 120 imepata kutembelea studio za R Music. Hii ni music production studio ambayo inasaidia vijana wanaopenda muziki kutoka pande hizi za Mbinga. Basi leo hii tutapata nafasi ya kuzungumza na producer Junior Touches aka Junior Mabezi wanasemaga wenyewe. Lakini vile vile tuna msanii kutoka wilaya hii ya Mbinga anayefahamika kwa jina la Manjo Chocolate. Utapata kujua mengi juu ya muziki kutoka huku mkoani Ruvuma wilayani Mbinga. Na vijana hawa wanafanya harakati gani, wanapitia changamoto gani, na muziki kwao ni nini, na matarajio yao au maono yao ni yapi katika muziki. Basi karibu katika Energy 120 ya Ruvuma TV na mimi Nancy Bogoro upate kuburudika na kujifunza mengi kutoka mkoani Ruvuma. Karibu sana. Okay, niko na vijana kutoka pande hizi za Mbinga. Kama nilivyokutambulisha hapo awali, nitakuwa na producer moja mkali sana wanasemaga wenyewe kwa pande hizi za Mbinga. Lakini vile vile tunaye msanii ambaye ni upcoming underground au sijui majina gani naweza kumpa, lakini ni msanii ambaye anachipukia kutoka wilaya hii ya Mbinga, mwenye ndoto kubwa sana kimuziki hapa nchini Tanzania kutoka huku wilayani Mbinga. Huu mtaa wanauhitaji kwanza?
Ukifika ese.
Mtaa wa Kipika. Na lini mmefungua studio hii?
Hai studio ipo tangu mwaka jana kwenye mwezi wa 6 hivi. Mpaka leo hii bado tunaelekeza harakati za mziki. So kwa sababu tupo kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu, kwa lazima inabidi tuwekeze hapa na sisi, then baadaye vipaji vya watu vifike mbali ambapo wao wanataka.
Okay, watu wangependa kufahamu kwanza jitambulishe kama producer na nini, ili watu wanaokucheki, hata msanii kutoka Songea pengine naye akafunga safari kuwa na studio kali na nini, mmeinvest vya kutosha humu ndani na mambo sio mabaya.
Yep. Mi kwa jina kabisa, jina langu kamili naitwa Sylvester Msemwa, ila kwa jina langu la kazi natumia Junior Touches au Junior Mabezi, wanapenda kuniita hivyo. So studio yangu inaitwa Ala Music Production, iko hapa Mbinga mjini, maeneo ya Kipika. Kwa hapa tunarekodi muziki aina yote, tunarekodi Bongo Flava, gospel na mingine miziki mingi ambayo tunafanya, muziki wa asili tunafanya. Kwa hiyo so watu wote ambao wanapenda muziki, ambao wana ndoto za kufika mbali, muziki wao ufike mbali, na wakaribisha kwenye studio zangu tuweze kufanya kazi, tusapoti muziki mzuri.
Na lini uligundua una hiki kipaji au uwezo wa kutengeneza muziki? Na ulianzaje anzaje?
Kipindi niko darasa la 3 nilikuwa na kakaangu, alikuwa anapenda sana kuimba. Yeye alikuwa anaimba, alikuwa ananifundisha na mimi. Kwa hivyo ilipofika darasa 4 la 5 na mimi nikawa nimejikuta naweza kuimba. Kwa hiyo ikabidi kipaji changu nisikipuuze, nikiendeleze. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7 nikaanza form 1 mpaka nikamaliza form 4 pale Mpitimbi Sekondari. Nilipomaliza pale nikaenda zangu chuo cha mziki moja kwa moja, kwa sababu nikasema kwa sababu mziki ndio ndoto yangu, ngoja niende chuo nikasome mziki. Kwa hiyo nikaenda zangu Njombe, kuna chuo kimoja kinaitwa Gilgal Music School. Nilisoma pale miaka miwili. Nilipomaliza nikatoka pale nikaenda studio moja inaitwa Toka Mbali Records. Ipo Ludewa. Nilipotoka Ludewa nikaja huku Mbinga Ala Music Production, ndo mpaka leo niko.
Okay. Huyu ni bwana
Bwana Manjo.
Mi Manjo Chocolate, Manjo Mapenzi. Wanapenda kuniita mdunguaji, sniper. Majina yote yangu.
Yote yako.
Kipaji si unajua.
Tuambie safari yako muziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki ni way back kidogo, kwamba muziki nimeanza mwaka 2000 hivi. Na muziki kuja kugundua kipaji changu, yani mtu kuja kunigundua kipaji kama mimi na kipaji cha muziki, kuna mtu mmoja anaitwa Ngongi Frank ambaye saizi ana studio kwa PS Records, wengi wanaifahamu hivyo. Yule ndo aligundua kwamba na uwezo fulani na kipaji na talent ya kuimba. So yule ndo aligundua kipaji changu.
Lakini tuambie, kuwa msanii katika wilaya ya Mbinga kuna maana gani? Yaani maisha yako kama msanii unakileaje kipaji katika mandhari ya wilaya hii ya Mbinga?
Unajua changamoto ni nyingi sana za muziki ambazo tunazipitia sisi hasa ma underground. Ni nyingi kiasi kwamba nikianza kuzieleza tutajaza daftari.
Na kwamba tunailea vipi labda au nakitunza vipi kipaji changu. Kwanza nidhamu, na mheshimu kila mmoja yeyote yule, hata mdogo na mheshimu, pia anajituma kimziki, unaona. Na kama hivi sasa hivi imekuja redio, watu wanatusapoti, unaona, tunafahamika, watu wanamjua Manjo Chocolate, Manjo Mapenzi, hivyo. Sasa
Lakini umepata mafanikio gani tangu umeanza muziki hadi hivi leo?
mafanikio yapo, sio ya kujenga nyumba labda kununua gari. Mafanikio kwamba nafahamiana na watu wengi ambao nilikuwa yani maishani mwangu sikutegemea kama nitawafahamu watu wakubwa maarufu na wafahamu.
Ndio.
Nafahamiana na wengi wakina Junior Touch, umeona wengi. Isitoshe wewe pia umenifahamu kwa sababu nafanya muziki, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio yapo.
Na ni nani anakuinspire?
Kwenye muziki wangu?
Ndio, kwenye muziki wako au kitu gani kinakuinspire?
Kwanza sema mtu ambaye alinifanya mpaka nitamani kuimba ni King Kiba. Unajua King Kiba mimi namuelewa sana. King Kiba ndo kila kitu kwangu. Mna mtu mwingine tena.
Kwani ni vocal, ni style, kitu gani ndani ya Kiba kinakufurahisha?
Kiba ana vitu vingi ujue. Kiba ana vitu vingi. Kiba kwanza muziki anaimba, so aimbi muziki, kuna unajua kuna jamaa mmoja anaitwa ET alisha kusemaga kuna bayati na kuna muziki gani ule? Kuna muziki mmoja hivi. Sasa Kiba anafanya bayati ujue. Yaani ni muziki ambao kwanza ni Kiba muziki wake yani unaishi ujue. Sijui nisemeje.
Na okay, tumwache Kiba, wewe mwenyewe unakizungumziaje kipaji chako?
Kipaji changu
Na aina ya muziki unaofanya au muziki unaotengeneza.
Muziki ambao kwanza muziki ambao naufanya mimi siku zote mimi na hakika mimi mwenyewe kama mwenyewe najiamini sikoseagi. Na muziki wangu naupenda, muziki wangu mzuri naupenda watu. Najua ni biashara yangu ambayo nawekeza, kuna siku nitapata mafanikio kupitia muziki. Yeah.
Okay, turudi kwa producer. Producer Mabezi.
Unakuaje?
Tuambie, umewahi kukutana na wasanii ambao ni wakorofi kweli, yani wamekuja studio kutengeneza muziki lakini wanatamani watimue?
Kusema kweli, msanii mkorofi sijawahi kukutana naye, nimekutana na msanii kiburi.
Ehe.
Wasanii kiburi nishakutana nao wengi, nikamwambia bwana mwanangu hapa nenda kaimbe hivi. Anakuelewa wala ni mwanangu mimi hapa ndo hivi hivi.
Aya, unafanyaje sasa?
Ndio. So lazima inabidi ucontrol na ujue ujaribu kubalance mawazo yako na mawazo yake yeye. Ukiweza kubalance mawazo yake yeye anawaza nini na mimi nawaza nini, mnaweza mkafanya kitu kikawa kizuri. Ila so ukimsikiliza yeye tu au yeye anisikilize mimi tu, kitu kitachotoka hapo, unaweza hata dunia mkaishangaza kama kitu kibaya, si unajua.
Unadhani kitu gani ni muhimu kwa msanii kama vile Manjo Chocolate au wengine kutoka pande hizi za Mbinga au ma underground ili wafanikiwe?
Kitu
Unadhani kitu gani ambacho ni muhimu kwao ambacho kitawasaidia kuwatoa kimuziki?
kwanza kabisa inabidi wajiamini kwamba sisi tunaweza kufanya. Alafu kitu cha pili inabidi wao wanafanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yanaweza kumsaidia mtu kuwa na punch nzuri au dhaifu. Sababu siku zote mziki melody, na huwezi kupata melody nzuri bila kufanya mazoezi, kwa sababu inategemea na pumzi yako ipoje. So kuweza kufanya hayo mambo, mwisho wa siku ndio utashangaa uko juu.
Producer gani anakuinspire Tanzania?
Producer ambaye napenda kumfuatilia ni Mr. T, Rufa.
Ndio maana ukajiita na wewe Touches, eh?
Amna, kwa sababu unajua nini?
Eh.
Kila kitu yani kuna mtu ambaye anakuongoza yani. Sababu ukiwa ukisikiliza yani kuna mtu anakuongoza kabisa, hata ukisikiliza ladha zangu unaweza kusema mbona anafanya kama mtu fulani, lakini so hivyo kwa sababu tu nampenda ile. Kwanza hiyo mvumilivu.
Lakini unajaribu mara moja kadhaa kutumia sample beat zako na nini, unaambia sikiliza hiyo bro, nipe ushauri.
Hivyo nafanya kwa wengi nawatumia, sio producer tu, hata wasanii wakubwa huwa nafanya hivyo, nikiproduce kitu nawatumia, brother, hebu naomba niangalizie hiki.
Eh.
Wanaangalia, wanaambia mdogo wangu hapa umezingua au hapa fresh.
Ni kazi gani kubwa sana ambayo kwako unaiona hii katika kazi zote nilizowahi kuzifanya, yani hii kazi kwa kweli perfect?
Kuna ngoma moja nilifanya, japokuwa msanii mwenyewe ni underground, lakini hata nikikuplay wewe ukaisikiliza, sema kweli dogo alifanya. Kuna msanii mmoja kike anaitwa Metrisha. Hiyo ngoma nilipiga. Nilipiga hata nilipojaribu kuituma baadhi ya sehemu, kila mmoja anaikubali na kuielewa. Kwamba dogo hapa ulifanya.
Unadhani msanii anaweza akatoboa yani kimuziki Tanzania hii, hata pengine ukatoka nje ya Tanzania kutoka pande hizi za Mbinga?
Ujue muziki sio lazima ukafanya Dar es Salaam ndio utatoka.
Hata unaweza kufanya mkoani na ukatoka, kwa sababu hata ukiulizia maproducer wakubwa wengi wanakwambia maproducer wazuri wapo mkoani na sio Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kufanya mziki Dar es Salaam ndio kutoka, kwa sababu kule Dar es Salaam kuna wengi sana wanafanya huo mziki. Wana miaka na miaka wapo pale lakini hawatoki.
Ndio.
Lakini kuna mwingine utashangaa anatoka mkoani leo, akifika tu pale ametoka.
Lakini kwa nini sasa mpaka leo hii labda, au kuna wimbo ambao tayari mmeshafanya ukatoboa anga za Mbinga, anga za Ruvuma, baadaye ukafika Tanzania nzima?
Nyimbo ambayo shaifanya imetoboa anga za Ruvuma zipo, lakini kwa Tanzania nzima ni bado, kwa sababu bado support yetu ni ndogo. Support yetu ni ndogo, kwa hiyo inatufanya tusiweze kufika ambapo sisi wenyewe tunapataka.
Sawa sawa. Bwana Manjo Chocolate, unadhani ipi ni changamoto yako kubwa sana kimuziki hivi sasa?
Na changamoto ziko nyingi sana. Muziki ni management. Na bila management hamna chochote kile. Sawa, kwa sababu unajua wengi wao wasanii hasa si underground. Hatuna pesa kusema labda utaenda studio kubwa utarekodi, utaenda labda ukashoot video nzuri kama wanavyoshoot wenzetu. Umeona? Kwa hiyo tunafanya rock. Umeona?
Unajiona wapi wewe ndani ya miaka 5, 3, 10?
Ndani ya miaka 5 mimi najiona mbali sana. Kwanza mipango yangu kwanza, kimziki nataka nifike mbali, nataka nije level kama za wenzangu. Umeona?
Lakini umewahi kwa mfano labda kutafuta hapa mjini kuna watu wengi ambao ni wadau wa muziki, si ndio? Na pengine wana uwezo fulani hivi, aidha wa kifedha au wa connection na mambo mengine. Umewahi kuapproach watu kama hao labda na kuwaomba, oh bro, angalia mimi nina kazi hii na hii, au sister nisaidie hapa na pale? Au ni kwamba tu mnasubiri waje kugonga mlangoni alafu tusaidie bwana, ndo mnaanza kutoa malalamiko yenu yote?
Vitu kama hivi tushawahi kuvifanya, lakini bado hatujafanikishwa, yani kufanyaje kukubaliwa. Tushawahi kwenda kupita sehemu baadhi kuomba, bwana mimi na kipaji naomba nisaidiwe hata vifaa.
Kwa sababu muziki Mbinga ndo mwamko, ndo saizi unajua. Yaani saizi ndo watu wanaamka nini, hata ukitengeneza show watu wanajaa. Umeona? Zamani tofauti na zamani. Zamani ukitengeneza show unaweza kupata watu wawili. Ukachekwa, unaona?
Unazungumziaje competition kati ya wasanii wa wilaya Mbinga na wasanii wa Songea? Competition ikoje pale, ushindani?
Kwa saizi ushindani ni mkubwa. Kwa sababu wale kule saizi wanakaa wanaumiza kichwa. Ni wale wa Mbinga saizi wanakuja juu sana. Tufanye nini ili tufanye na sisi wasitufikie, kwa sababu unajua pale ndio makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo lazima na sisi huku tunakaa tunafikiria hivi tufanye nini ili wale watu wazidi kutuogopa na sisi tupate heshima, kwa sababu tulikuwa tuheshimiki Mbinga. Kusikia nimetokea Mbinga, anaweza kukudharau, dharau nyingi nini, usijue mwanzi.
Unajua tu
Lakini saa hizi najua wanaelewa.
Wameshaanza kukisikia sikia kinanukia kidogo cha Mbinga.
Saizi wanaelewa.
wanajielewa kumbe.
Saizi wanaelewa.
Ni producer gani Msongea unamuelewa elewa vile, yani kama vile amenyoka hivi?
Tona namuelewa sana, Brother Tona. Brother Tona namuelewa sana. Hata nikitoka huku break yangu ya kwanza lazima nifike Wishers ndio nianze mizunguko mingine.
Okay. Tuende katika let's say maoni yenu au wito au rai kwa serikali, kwa wanamuziki. Wewe utazungumzia kila mtu kwa engo yake, lakini iwe tu kwa lengo lile la kufanya muziki uwe bora zaidi, wasanii nao wa Ruvuma wathaminiwe, wapewe heshima yao, vile vile wasikike, alafu watoboe na wao. Nini kifanyike yani?
Kwa serikali ninachokiomba mimi, wajaribu kujali vipaji. Yaani vipaji vya wasanii wetu wa nyumbani wajaribu kuvijali, maafisa mautamaduni wajaribu kujali na kusapoti, kwa sababu wale wapo kule yani ndio nyenzo kuu ya sanaa.
Mimi na mengi ila nitasema machache. Kwanza kabisa nitakuwa ni mchoyo kwanza wa fadhila. Unajua ujio huu ni ujio mkubwa sana kwangu mimi. Yaani ni mkubwa sana. Nahisi kuna wengine wakisikia watatamani wangekuwepo. Najua zamu yao itafika. Mimi nishukuru Ruvuma Cable TV.
Ruvuma TV, yes.
Ruvuma TV. Nishukuru sana. Sana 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 sana, na naiombea izidi kufika mbali sana. Pia mimi nachowaomba Watanzania au wadau wa muziki wazidi kujitokeza, kutusapoti, kutusaidia tunapokwama. Unajua pia sisi wenyewe tunajisaidia, lakini bado hatujafikia malengo yetu. Kwa hiyo tunaomba sana msaada kwa watu ambao wanatusikiliza, wanatupenda, muona mashabiki, Wasituchoke. Unajua unaweza kufanya leo kizuri, kesho kakosea. Kwa hiyo ukikosea sio kwamba ndo wakujumlishia makosa yote, hapana. Hiyo inakuwa ni bahati mbaya tu. Na pia ningeomba wasanii labda wa Songea na wasanii wa Mbinga tuwe kitu kimoja. Unajua tukiungana tukiwa kidole kimoja tunaweza tukawa na nguvu tukafika mbali, kwa sababu tutapeana mawazo, tutashirikiana ile tutashirikiana vitu ambavyo labda mimi na kitu fulani, mwenzangu wa Songea na kitu fulani. Unajua tukishirikiana tukiwa sehemu moja kinakuwa kikubwa.
Ndio. Msanii gani wa kike unamkubali sana?
Msanii wa kike ambaye namkubali.
Tanzania.
Nikutajia wangapi?
Watatu.
Watatu. Lady Jaydee, Ray C, afu Star Thomas. Naelewa sana.
Mbona anataja wahenga tu?
Wahenga manguli.
Wahenga wale sasa hivi wa muziki, lakini okay ni wa manguli.
Nawapenda sana. Msanii ambaye wa kike wa saizi, labda wa saizi, nampenda sana Nandy. Nandy namuelewa sana. Unajua yule mtoto ana kisauti fulani cha kumtoa mtoto, kumtoa nyoka pangoni.
Ulishawahi kutoka pangoni kwa sababu ya sauti yake?
Ishaitoka. Ishaitoka.
Bana, niwashukuru sana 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 kwa kuchukua time yenu na kuketi nasi kutoka all the way from Songea, wanasemaga headquarters, si ndio?
Yeah, kote.
Tukaamua na sisi tuje Mbinga tuwatembelee, maki kila siku tunapiga story na wasanii wa Songea, tunawauliza changamoto na nini, wanatuambia. Tukasema hebu sasa twende na Mbinga tusikie wasanii wa kule wana kipi cha kusema na wao katika tasnia ya muziki mkoani Ruvuma.
Yeah.
Wote tunataka muziki usonge mbele.
Yeah, usonge mbele.
Mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com, tulikuwa tukipiga story na mastaa. Mimi napenda kuwaita masuperstar kwa sababu katika kaya yao, katika eneo lao, wao ndo wana trend, wana hit, yani ndo habari ya mjini kutoka huku pande za wilaya ya Mbinga. Tulikuwa tunapiga story na Manjo Chocolate au Manjo Mapenzi, anapenda kujiita, ni msanii wa miondoko ya R&B kama sikosei, style kama za kina Ben Pol na nani, lakini yeye anawakilisha Mbinga Mbinguni. Vile vile tulikuwa naye producer anajiita Junior Touches, yes. Basi tumepiga nao story nyingi kuhusiana na muziki kutoka huku Mbinga, na wametueleza changamoto zao na muziki ulivyo kwa huku kwao na mambo mengi ambayo kwa kweli ni ya kutufungua. Na kama wewe ni kiongozi au ni mdau wa muziki, natumai kuna mambo ambayo yameweza kukugusa, na kama umeguswa basi hebu jitokeze. Muziki wa mkoa huu wa Ruvuma bado unahitaji malezi, unahitaji kuinuliwa, kwa sababu wao wameshafanya hatua, wameshanyanyuka kidogo, basi bado wanahitaji kidogo kushikwa mkono ili waweze kufika mbali. Ruvuma TV tumejileta wenyewe hapa kujionea kwa macho yetu namna vijana wanavyochapa kazi. Ni jitihada ambazo wanazichukua wao katika kuhakikisha wanaondokana na umasikini. Mimi sina mengi, Nancy Mbogoro na sign out ndani ya Energy 120. Mpaka wakati wengine, endelea kufuatilia Ruvuma TV. Kama wewe ni mwana Ruvuma, wewe ni mwana Lizombe, umetoka pande hizi za mkoa wa Ruvuma na uko katika kona yoyote ile ya Tanzania, basi endelea kufuatilia, afu mshtue na mwingine aendelee ku tune in Ruvuma TV pale YouTube, atutafute Ruvuma TV, subscribe vile vile katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Instagram na Twitter @RuvumaTV, bila kusahau www.ruvumatv.com. Utapata mastori kibao kutoka ndani ya mkoa huu wa Ruvuma. Usitake kupitwa bwana, ujue nyumbani nini kinaendelea na nini kimejiri, nini kina trend. Na sisi tunayo kwetu bwana na trend, sio mambo ya Diamond peke yake na Zilipendwa. Kufuatilia Ruvuma TV na vipindi vingi ambavyo vinakujia. Yes, until then, goodbye and thank you. Bye bye.